Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha udondozi wa magazeti hii leo, na leo ni Agasti 13 mwaka 2024. Mimi ni Mroki Mroki, karibu. Na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo, gazeti Habari Leo ambalo leo limesheheni habari za Afrika Mashariki. Habari kubwa walioipa uzito wanasema sera ya taifa ya vijana hadharani, ni habari hizo. Lakini habari nyingine nasema TAMISEMI yaagiza miradi iliyopewa fedha 100% ikamilike Disemba. Biteko tumepunguza mikopo chechefu 2.5%. Haya, habari nyingine nasema Dkt. Mwinyi kuongeza mawaziri vijana, ni habari katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele hiyo. Lakini tukienda katika ukurasa wa michezo, gazeti Habari Leo wao habari kubwa walioipa uzito nasema Gamondi hii matumaini kibao, Ndumbaro azuia uwanja wa michezo kujengwa shule, waomba polisi ichunguze kifo cha Mandojo. Ni habari hizo katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Gazeti Nipashe, ukurasa wa mbele wao habari kubwa wanaandika vigogo wote wa Chadema sero, wadau walaani ukiukwaji wa R4 za Rais Samia, ACT wazuiwa, polisi yadai haijazuia mikutano. Haya, Dr. Biteko azindua tawi jipya la KCB Bank Geita. Mkandarasi ang'oa milango kituo cha afya akishinikiza alipwe deni la milioni 200. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Gazeti Nipashe upande wa michezo au habari kubwa anasema Simba sasa yaleta striker Mcameroon. Alikuwapo kikosi cha Cameroon cha AFCON, avutiwa na mradi wa Msimbazi. Haya, ni habari hizo, lakini habari nyingine nasema Gamondi tupo tayari mechi CAF. Haya, ni Nipashe leo upande wa michezo. Lakini tukienda gazeti Majira, gazeti Majira wao habari kubwa anasema jeshi la polisi Chadema Mbeya ni mchaka mchaka. Mbowe kiongozi Bavicha nao wakamatwa Mbeya. Serikali yazidi kutangaza ajira mpya, fursa nyingine kwa walio na sifa. Ni habari katika gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Lakini upande wa michezo gazeti Majira wanasema Gamondi kuifungia busta safu ya ulinzi Yanga. TFF yalani mwandishi kupigwa. Ni habari hizo katika gazeti la Majira. Gazeti Taifa Tanzania wanasema Dkt. Nchimbi ataka mazungumzo na viongozi wa upinzani. Hii mvutano wanasiasa, jeshi la polisi warejea. Haya, habari nyingine nasema vitendo vya ukatili mashuleni vidhibitiwe. Ni habari katika gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wake wa mbele. Lakini upande wa michezo wao wanaandika TFF yalani mwandishi kupigwa baada ya fainali ngao ya jamii. Naiona Simba yetu ikifanya maajabu ya dunia. Huyu ni msemaji la Simba hilo Ahmed Ali. Haya, wachezaji Simba wawatoa hofu mashabiki wao. Ni gazeti Taifa Tanzania upande wa michezo huo. Lakini upande wa gazeti la Tanzania Leo wao habari kubwa nasema mabenki yakubali ujenzi mabilionea wa Dr. Samia. Mwangwi wa ziara yake Moro waendelea kubomoa wapinzani. Ni habari hizo. Lakini habari nyingine nasema Mchengerwa aonya udhalilishaji walimu. Ni habari katika gazeti hili la Tanzania Leo. Upande wa michezo wao habari kubwa anasema subirini muone Dube aahidi makubwa. Rais Yanga ataja malengo 2024-25. Haya, Fadu alia mastraika kumwangusha. Ni gazeti hili la Tanzania Leo. Gazeti Jamhuri habari kubwa inasema mageuzi makubwa TRA, imsajili polisi jino kwa jino Chadema, waziri atakiwa kulipa fidia. Ni waziri gani huyo? Basi ukisoma gazeti Jamhuri utaweza kubaini. Lakini habari nyingine wanasema NHIF yaifuta hospitali ya Aga Khan. Haya, habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru wa habari kubwa anasema Rais Mwinyi atoa neno kwa vijana. Madaktari bobezi wavuna figo kitaalamu Muhimbili. Moi yaokoa shilingi bilioni 112 wagonjwa 4415 kutibiwa nje. Dr. Nchimbi ataka Mbowe wenzake waachiwe. Ni habari katika gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Lakini sasa tukiingia gazeti Mwananchi, polisi Chadema shughuli ngumu. Ni baada ya kamata kamata ya vigogo watano kule Mbeya. Lakini habari nyingine anasema wachimbaji wagomea fidia ya shilingi milioni 2 kupisha mwekezaji.
Haya, usiyoyajua kuhusu majengo ya kihistoria da yameandikwa katika gazeti la Mwananchi. Chanzo wanafunzi kushuka usajili sekondari binafsi nacho kimeandikwa. Haya, karibu. Gazeti Mwana Sports ambalo ndio linakwenda kutamatishia udondozi wa habari za magazeti hii leo. Mwana Sports, gazeti maalum kwa ajili ya kuandika michezo na burudani, lakini wao kubwa zaidi wanaandika Simba yashusha striker jioni. Haya, ngoma Ayubu hatihati, ni habari hizo katika gazeti hili la Mwana Sports. Habari nyingine zinasema ni uchambuzi hisia zangu. Huyu ni Edo Kumwembe anasema penzi la Faisal na Yanga linakaribia mwisho wake. Haya, hizi ndo habari ambazo zimejiri katika magazeti hii leo. Hadi wakati mwingine, kutoka hapa Uchaguzi TV, mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.